Sababu mzee Madabida ni mwanasiasa, na mimi nilitamani tu uendelee kwa yale nilikuwa nayapata. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sina, nimevipata leo. Na ukiwa na wazee kama hawa unapata mengi. Kwa makongamano mengi tutakayokuwa tunayandaa, wazee kama hawa tusiwaache. Sasa si mimi na mimi nimehubiri wale wale, na unilinde kwa sababu hapa sasa nikajiona niko kanisani, baada ya kuhubiri nikasema tutoe sadaka. Mada yetu iliyoko mbele yetu inahusu maadili. Na mimi si kwa nini mmenipa mada hii. Kwa Tanzania kama kuna mada ngumu ya kuzungumza ni maadili. Kwa sababu hapa iwe utake usitake utawaudhi watu tu. Na mimi niwaombe radhi mapema wale watakaoudhika. Lakini ili tuupate ukweli lazima tuzungumze habari ya maadili. Na inapokuja hoja ya kuzungumza maadili, maana yake kuna uharibifu tayari. Sasa ili uzungumze habari ya maadili katika namna ya uharibifu uliotokea, urudi kwenye ukweli. Sasa tutakapokuwa tunazungumza ukweli wa maadili, ndipo hapo mwingine anasema unaenda mbali sana, lakini tuzungumze maadili. Na mimi nitaulinda muda, lakini nina maeneo kama matatu ya kuzungumzia maadili. Namna ambavyo Mungu alivyotuumba na kutuweka katika dunia. Lakini tutazungumza habari ya maadili katika taifa, ikiwezekana tutamalizia katika jamii au familia. Ninapokuwa kwenye siku kama hii ya kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa, mimi ananipeleka mbali sana. Ananipeleka pia hata kwenye uumbaji. Mungu alipoumba dunia na kumaliza vyote, akaumba watu wawili tu walioko duniani, ni wawili tu, ambao ni mume na nani mwingine? Mwanamume na mwanamke, wawili tu ndio walioumbwa. Wingi unaotokea ni faida tu za biashara inayofanyika, lakini watu ni wawili tu duniani. Na alikuwa na kusudi jema kabisa, akawaweka hata kwenye bustani, akasema kaeni hapo, na aliamini kabisa watakaa kwa amani, kwa utulivu. Na kulikuwa na ushirika kwa sisi watu wa imani tunasema kulikuwa na ushirika kati yao na Mungu. Kwa hiyo kulikuwa na maadili yanayomfanya Mungu ashuke kuongea na watu wake. Na hilo ndio lilikuwa kusudi la Mungu, kuona wanadamu au watu duniani wanakuwa na tabia au maadili yaliyo mema, wakae kwa amani, wakae kwa furaha, wafurahie uumbaji wa Mungu. Hilo ndio lilikuwa kusudi. Sasa tunapokuwa kwenye kumbukizi kama hizi za kumkumbuka baba wa taifa, nani Mtanzania asiyejua kwamba juhudi za baba wa taifa ni kutaka kuona Watanzania wanakuwa kitu kimoja? Na ndio maana akafanikiwa kutuunganisha katika lugha. Mimi ni mwenyeji wa Morogoro hapo tu, sio mbali na Dar es Salaam. Sijajua mzee wangu Madabida Ni mtu wa wapi, lakini nikilitafuta hili jina Kilwa. Sasa mtu wa Morogoro na wa Kilwa wakae ukumbi mmoja, meza moja, wanaongea, wanasikilizana, kama si baba wa taifa ni nani? Naliona kusudi lile lile ambalo Mungu aliliazimia duniani. Jamani, huyu baba acheni tumkumbuke kwa nia njema kabisa, amefanya mengi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo na mimi najiona fahari sana leo kuwa katika maadhimisho haya makubwa ya kumkumbuka baba wa taifa. Alafu nimependelewa, napewa mada. Jamani, kama kuna muujiza na mimi leo huu muujiza. Nilikuwa na tafakari wakati nimekaa pale. Mimi ni askofu lakini pia ni katibu mkuu wa kanisa letu la Methodist Tanzania. Na nazunguka sana Tanzania, na hata leo ilikuwa niwe Dodoma. Lakini sijajua hiyo safari tumeiahirisha kwa namna gani. Kumbe Mungu akasema utakuwa mnenaji kwenye kongamano la kumbukizi la Mwalimu Nyerere. Sikujua kabisa hata mpaka naingia hapa. Lakini hongereni sana waratibu, mwenyekiti, na kushukuru sana pamoja na timu yako kuniona na mimi nina sehemu ya kuchangia katika sherehe hizi tu za kumkumbuka baba wa taifa. Ndugu zangu, tunapozungumza habari ya maadili tunaiangalia dunia ilivyo leo. Dunia ilivyo leo. Lakini tuna sababu ya kwenda mbali sana, na kulingana na muda, hebu turudi kwenye taifa. Turudi kwenye taifa letu. Na katika taifa kuna vitu vya muhimu sana lazima tuviangalie. Kwamba Watanzania wale wa mwaka ule 61 au miaka hiyo ya wazee wetu kama kina Madabida, lakini leo hii unaweza ukawaona Watanzania wa tofauti kabisa. Yale mambo ambayo wazee wetu yaliwaweka pamoja, walionekana kuwa ni wastaarabu, wenye heshima, wenye kuheshimiana na kupendana, kuvumiliana, leo hayapo. Yameenda wapi? Tanzania, tuna Tanzania nyingine ni ile ile. Kitu gani kimefika mahali mpaka tukaharibu ule uasilia wetu? Mataifa mengine yametuona sisi ni watu wa ajabu sana, lakini leo wanatuona ni wenzao tu, kwa sababu yale yale ambayo sisi tulikuwa tuyatende ndio tunayoyatenda leo. Kwa hiyo tumejiharibu, lakini bado nafasi ingalipo ya kurudisha uhalisia wetu kama Watanzania. Nafasi ingalipo. Tunapopata makongamano kama haya, lengo ni kurudi tulikotoka, ni kukumbuka wazee wetu walitufundisha nini, walituasa nini. Kongamano hili hata na sisi tulioko hapa tukafanyike mabalozi kwa Watanzania, tukakumbuka maadili, kitu kinachoitwa maadili na umuhimu wa maadili katika taifa, katika dunia au katika familia. Leo hii mimi nina maswali mengi sana, mengi sana, na naamini kila mzungumzaji atakayekuja hapa hataacha kugusa jambo tulilonalo Tanzania mwaka huu, hataacha kabisa. Wakati baba wa taifa anang'atuka, aling'atuka mwaka mmoja baada ya mimi kumaliza shule ya msingi. Kwa hiyo na mimi ni wa muda kidogo. Kwa hiyo ninafahamu mambo mengi na uongozi wa baba wa taifa. Kwa hiyo mzee hapa aliposema ameshuhudia awamu zote sita, na mimi nikasema ala, na mimi nimo. Ilikuwa ngumu sana nyakati zile. Mimi sikuona Sikuona. Nilisoma magazeti na majarada mbalimbali, lakini sikumuona rais. Hayo sio maadili, lakini.